Ni Padre Francis Marco Kahema, paroko wa parokia ya Luka Mwinjili Itaja, Jimbo Katoliki la Singida. Leo tulikuwa na vijana 250 kutoka vigango mbalimbali vya parokia yetu, walikuja kuadhimisha sikukuu ya familia takatifu, na pia katika siku hii tumekumbuka jinsi watoto walivyouawa kikatili na Mfalme Herode. Kiujumla, kila tarehe 28 ya kila mwaka Kanisa Katoliki linaadhimisha sikukuu ya watoto watakatifu mashahidi waliomwaga damu yao kwa ajili ya Kristo. Hivyo sherehe yetu imefana. Vijana walikuja tangia tarehe 27, wamepata semina mbalimbali kutoka kwa masista, mapadre, na leo tumehitimisha kwa maandamano na misa takatifu, na hivyo watoto tumewaaga kurudi majumbani kwao. Na siku ya leo imekuwa ni ya pekee kwa kutambua kwamba tukianza na mtoto wadogo kuwafunda na kuwaonyesha ubovu wa pombe. Baada ya kuwaeleza, tumepata vijana wote waliohudhuria misa hii takatifu wamejiunga na chama cha wapainia, yaani hawataonja kileo, na wameahidi kwamba wakipewa na wazazi wao watakataa. Sema sisi tuko kwenye chama cha painia, chama kinachokataa kunywa pombe. Kwa matumaini hayo basi, kama tutapata vijana hao na kuwalea vizuri, inamaanisha parokia yetu itapunguza kwa kiasi kikubwa kuwa na walevi. Manake vijana wengi wanapomaliza shule ya msingi na shule ya sekondari, wengi wao wanaangukia kwenye ulevi. Kwa hiyo hii ni hatua pekee, tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili haya waliohapa waweze kuyatekeleza, na hivyo kuwa na kundi kubwa la watu wenye kuwajibika, Wakristo wenye kuwajibika katika familia zao kwa kupiga vita ulevi, ulevi unaopunguza maadili, ulevi unaopoteza mali nyingi za familia na hivyo kuiacha familia katika hali maskini na taabu nyingi. Kumbe hii ni hatua pekee sana ambayo Kanisa Katoliki linaendelea kufanya. Asante.